Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Ninakuabudu Baba kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Father, we thank you, we bless your name. Thank you for this fine morning that you have given unto us. Thank you for a season like this that you have allowed in our life. We are praying, Lord, your Father, for the grace. Tunaomba Bwana neema yako. Thank you for your word. Let the entrance of your word have access in our life. We bless your name. We glorify your name. In Jesus' name. Amen. Sema amen.
Amen.
We thank God for today. Leo ni siku nyingine ambayo Bwana ametupatia. I'm going to share the word of God from the book of Corinthians chapter First Corinthians chapter 16 from verse 9. Kwa Kiswahili inasema, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. There is a great and effectual door that it has been opened unto me, but there are many adversaries. Siku ya leo nataka kuongea juu ya opposed at the gate, ama kupingwa kwa mlango. The moment tu umeapproach the gate, you face opposition. Na watu wengi hawajuangi kwamba wakati wanapoatakiwa ni wakati gani. Last Sunday nilikuwa naongea why the enemy rage, why the enemy attack. Now today I want to major on opposed at the gate. Unapingwa katika malango yako. Apostle Paul alikuwa amefunguliwa mlango, very effective door ya kwenda kuminister to the church of Ephesus. Na Biblia inasema, anasema kuna mlango mkubwa wa kunifaa, but there are many opposition, there are many enemies, there are many adversary. Mtu wa kwanza ambaye tunaona kwa Bible ambaye aliface opposition, tunapata kwamba Joseph was opposed at the gate. Wakati Joseph anaanza kunawiri through dreams, na baba yake anamlia a coat of many colors, anakuwa opposed na ndugu zake. Wakati Joseph anapoingia kwa the house of Potiphar, anapoenda kuexcel, anakuwa attacked. Ilibidi mkono wa Mungu imkomboe kutoka kwa prison. That's why we say deliverance, it is essential. You cannot live outside deliverance. Ukombozi ni ya maana na ukombozi ni lazima. Leo natangaza kukomboa mtu kwa upinzani katika malango yako. Another example ambayo naweza soma katika Joshua chapter 6. Joshua chapter 6. Joshua chapter 6 verse 1. Joshua anaambiwa hivi: basi Yeriko ilikuwa imefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Verse 2 inasema Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimetia Yeriko katika mkononi mwako na wafalme wake. Joshua anafika na wana Israeli wamefika Jericho, wamesuffer many years kwa wilderness. Now they are about to conquer the land of Jericho. Biblia inasema Jericho ilifungwa, it was strictly shut. Hakuna mtu anatoka Na hakuna mtu anaingia. Now verse 2, Bwana anamwambia, "I have given you Jericho, nimekupatia." Niko naongea na mtu ambaye Mungu tayari ashakupatia kumiliki, lakini don't concentrate na opposition. Tangaza neno, march forward, songa mbele, na ninaona ukitokea katika jina la Yesu. Mtu mwingine ambaye aliopoziwa at the gate ni Jesus Christ. Yesu katika Matthew chapter 2 verse 13. Oh my God, leo sina msomaji wangu kweli. Matthew chapter 2 verse 13, pale tutasoma, tutaona kile Biblia inasema. Matthew inasema hivi, Matthew chapter 2 verse 13 inasema, "Nao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, 'Ondoka, umchukue mtoto na mama yake, ukimbie Misri, ukae huko hata nitakapokuja kukuambia, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize.'" Now Yesu anaopoziwa wakati tu amezaliwa, at the gate. Wakati tu amezaliwa hivi kunatokea chaos na mfalme Herode anataka kumuua. Hata ajekaa siku moja, anaopoziwa at the gate. Kuna watu ambao huwa wanapokea opposition kwa early stage. Now, one of the signs of the opposed at the gate, mojawapo ya dalili ambayo inaonyesha kwamba umekuwa ukipitia opposition at the gate, tunaanza na hiyo ya Yesu. Number one, oppose at the childhood. Unapingwa wakati katika udogo wako. Pengine wazazi wanaaga katika udogo wako, pengine unagonjeka sana mpaka inaonekana kwamba hautaishi, pengine umaskini unawavamia, na watu wengine walipozaliwa hawakupitia mambo kama yale, hawakupitia upinzani kama vile ulivyopitia. Kuna watu ambao huwa wanasomea kwa shangazi, kuna watu ambao wanasomea mbali na wazazi wao, wanakuwa wanaishi maisha ambayo sio yao, lakini kwa neema ya Mungu unakuja unajipata umetokezea. Inamaanisha kwamba destiny yako ni kubwa sana, na ndio maana unapingwa katika malango. Amen. Bwana asifiwe. Jambo nyingine, oppose when the harvest is ready. Unapingwa wakati wa kukula, wakati mavuno yamefika. Unapingwa wakati opportunity imeenda kufanikiwa. Umepanda vizuri, lakini wakati wa kuvuna unanyimwa mavuno, unanyimwa kukula kazi ya matunda ya mikono yako. Umeanzisha mradi, lakini hauta enjoy mwisho wa mradi. Niko hapa kukuombea mtu wa Mungu, kutangaza kwamba utamaliza kile ulichoanzisha. Biblia inasema by the hand of Zerubbabel, kile ambaye mkono wa Zerubabeli ilifanya kazi, ndio hiyo mkono itamaliza. May you harvest, may you eat the fruit of your womb. Kula matunda ya wazalio wa mwili wako katika jina la Yesu. Haleluya. Jambo nyingine unaweza ona kwamba aborted plans. Umekuwa na mpango mzuri, unapanga, you are a good planner, unapanga vizuri, lakini haifanikiwi. Kuna kitu inaitoa hiyo mimba ya hiyo maono inaondolewa. Leo niko hapa kuambia mtu wa Mungu, may the Lord deliver you. Unapanga pesa na unasema kwamba nitafanya hivi, nitajenga nyumba, nitafanya hivi. Wakati unapofika katika wakati wa kuimplement the plan, something happen. Inamaanisha there is a great opposition at your door, Na unahitajika uombe hii maombi ndio ikapate kukufungua, na ninajua kwamba Mungu atakusaidia. Another sign ya opposition at the gate, tunasema lack of finishing power. Unakosa nguvu ya kumaliza vizuri. Mimi naomba hivi watu ya Redeemers, Mungu atupatie nguvu ya kumaliza mjengo ambayo tumeanza. Finishing grace, finishing power, finishing maneuver, uwezo, mbinu, mikakati ya kumaliza vizuri. Naomba kwamba Mungu atupatie. Saa hii tuko katikati ya mwaka, tunaomba neema ya kumaliza vizuri. Tulianza vizuri na tunaomba neema ya kumaliza vizuri. Inaonyesha kwamba ukiona kwamba wakati unapoenda finishing inaanza kukua na ugumu, inaonyesha kwamba kuna sign ya opposition. Another sign ya opposition at the gate tunasema continuous stagnation in life. Kuna kule kukwama kwa maisha, hausongi. Wewe ni Alpha na Omega. Watu wanatoka nyuma wanakupitaga, uko mahali pale, uko kama yule jamaa ambaye alikuwa katika the book of John chapter 5. Yule jamaa alikuwa katika the pool of Bethsaida for 38 years. Alikuwa stagnant, hakuwa anasonga. Leo niko na neno juu ya maisha yako. Arise and move forward. Inuka na usonge mbele katika jina la Yesu Kristo. Wadogo wako wanakuja wanakuovertake. Wewe tu uko tu mahali pale. Wageni wanakuja wanakuovertake. Wewe unasema kwamba sisi ndio tulianzisha, lakini maisha yako I reflect kama mtu ambaye alianzisha. Wewe uko na history ya vitu yote ambayo imeanza. You are a custodian of history, but you have nothing to show. Leo ninatangaza continuous stagnation in your life, ninaivunja katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sema amen. Lack of favor or support. Unakosa kibali. Kibali inaondolewa kwa uso wako. Unakosa neema ya kusonga mbele. Unakosa hiyo kibali. Leo niko hapa kukuambia kwamba inawezekana kutoka katika jina la Yesu. Pengine nikupatia how to deal with the enemy at the gate. Number one, you need a life of fasting. Unahitaji kuishi maisha ya kufunga na kuomba. A life of Jesus Christ. Yesu alijua maisha yake iko na upinzani na akaishi maisha ya kufunga. Number two, tunasema kwamba learn spiritual warfare. Jifundisha kupigana vita vya kiroho. Ninakataa kila mbinu, kila upinzani kwa maisha yangu, ninaivunja, ninaivunja kila opposition ambayo inapigana kwa maeneo ya pesa, kwa maeneo ya maendeleo, kwa maeneo ya watoto yangu, ninaikataa. Those are spiritual warfare. Jifundishe kukuwa na lugha ya vita katika maombi yako. Usingojee tu Mungu akuhurumie. We have the mandate, we have the authority over demons and spirit. Tuko na mamlaka juu ya mapepo na hayo mengine, na najua kwamba itakuwa ya maana sana. Hallelujah. Spiritual preparation. You need to prepare yourself. You cover yourself by the blood of Jesus. Najifunika kwa damu ya Yesu. Lazima ukuwe very sensitive in the things of the spirit. You prepare yourself, you connect yourself with the cover. Cover ambayo tuko naye, cover ya Redeemers, apostolic cover. Oh my God, the cover that I'm covering you. You need to take advantage of it. Unasema niko chini ya apostolic grace, niko chini ya my father the apostle, na natangaza shetani hauna nguvu juu yangu. Now, shetani anaelewa authority, anaelewa the chain of authority. Na wakati uko kivyako anaweza kumaliza, but wakati anaposikia kuna anointing fulani na kucover maisha yako, anaondoka katika jina la Yesu. That's why Mungu amenipatia ni kucover maisha yako, lakini wewe usiondoke kwa cover. Live a holy life, ishi maisha matakatifu na itakuwa ya maana sana. Usijichanganye na mambo ya dunia hii. Ya mwisho nasema kwamba have faith in your priest. Kuwa na Na matumaini ama na imani na kuhani wako kwamba Mungu amemuita akusaidie na Bwana atakusaidia sana. God bless you. Mungu akubariki. Nataka kuomba pamoja nawe. Baba, asante kwa sababu ya yule ambaye ananitazama. Ninaomba kwamba neema napigana na upinzani kwa maisha yake, mpiganie katika jina la Yesu Kristo. Amen and amen. Niko tuna matangazo mawili ambayo nataka kufanya. Tangazo la kwanza ni kwamba kanisa limefungwa, lakini watu wajifungiwa kazi zao. Ni kanisa tu peke yake imefungiwa kwa mambo mengine, but maisha ya watu inaendelea. So hii inamaanisha nini? Fund drive yetu ya 27 inaendelea. Please tuone, unaweza ona Shem, itakuwa ni ya maana sana. Kila Jumapili tutakuwa pale saa 5. Kama uko na any collection na inakuwa ya maana sana. Jumapili pia katikati ya wiki kanisa iko wazi, unaweza omba kwa individual level na itakuwa ya maana sana. Group ya watu ya 10,000, please mjikaze, kuna 100,100 iko nje. Group ya watu ya 5000 mlikuwa mmepledge about 70,000, kuna 49,000 iko nje. Group ya watu ya 2500, kuna good amount about 30,000 iko nje. Watu ya 1000, God bless you, walikuwa wamepledge 26,000, wametoa 17,000. Kuna 19,000 tu iko nje, na najua kwamba tutafaulu katika jina la Yesu. Jambo jingine, let us remain in prayer, na itakuwa ya maana sana. Tunataka hii mjengo tarehe 27 28 tunaanza ku roof church, tunatarajia hiyo pesa, so jicommit kuwa serious kwa ile ambaye tumesema. Ya mwisho kwamba nataka pia sadaka yako inamaanisha sana kwa huduma hii. Maisha bila sadaka ni maisha ambayo umeamua kukaukiwa, ni maisha ambayo umeamua shida zikuwe kwa maisha yako. So nangojea your tithe, nangojea your offering, na najua Bwana atakubariki. Please send your offering, send your tithes, na najua kwamba Mungu ni mwema. Baba, asante kwa sababu napopokea hii sadaka, naomba neema yako juu ya maisha ya watu wako katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Amen. Call me anytime, I'm available and I know God is going to bless you. Amen. God bless you. Shalom. Have a blessed Sunday. Father's Day. Amen.